Salama. Yes. Hello. Hello.
Tũthiĩ.
Umakarora kau au thutha nĩgegũgũcokera.
Ah.
Ũcio nĩ
Wĩra nĩ wĩra.
Wĩra nĩ wĩra.
Ĩni.
Wĩra nĩ kũruta.
Ĩni.
Ĩĩ.
Kĩrutwo.
No ũkaba.
Ĩni.
Ĩĩ.
Eh. Rĩu ndakĩrĩ na reflector rĩu.
Akũrumana nĩ magũka, a maheni nĩ magũka. Ũguo mũndũ agũka kũnjĩra nyume thirikari-inĩ rĩ, mũthenya ũrĩa President William Samoei Ruto akauma gĩtĩ-inĩ rĩ, nĩ agakũnja bara ĩno? Nĩ akamĩkũnja? Twĩ hamwe? Mũcoke mũrore nũ wanaheana bursary. Nĩ ti nyiki kuma wĩyathi rĩ, baranĩrĩria maũndũ ta macio, mũreke ndute wĩra. Mũndũ wa thĩ no age kũmenya mathĩna marĩa ndĩragera nĩ ũndũ wa bara ĩno. Ile kabila tuko nayo ni develop. Tangu Kenya ijichukulie uhuru, ile kazi President William Samoei Ruto amefanya miaka 3 ni mingi kuliko yenye ilifanywa miaka 60 hapa Ndaragwa. Niwaulize swali moja. Since independence, Ni rais mgani alikuja isipokuwa Ruto hapa Ndaragwa? Niambie, kuna rais alikuja hapa? Kenyatta mzee alikuja hapa? Kibaki alikuja hapa? Uhuru alikuja hapa? Na Ruto amekuja mara ngapi? Nyandarua, Ndaragwa. Alafu mtu anaanza kusema sijui oh nini oh nini oh nini. Tunataka maendeleo, hatutaki ukabi. Tuko pamoja. Tunataka maendeleo, hatutaki kwa sababu hii barabara president akitoka tutamkumbuka forever. Si ni ukweli? Ataikuja hii barabara? Atakuja aende, ataikuja aende nayo? Si itabaki hapa hapa? Wakenya, Wakenya, watu wa Ndaragwa, tushirikiane tulete maendeleo. Hii mambo ya matusi, mambo ya uongo, mambo ya ujinga na huko tuachane na. Nani atafaidika na hii barabara? Ni Ruto atafaidika na hii barabara? Si ni sisi? Bas, tushikane mkono tutengeneze barabara ifike mpaka Oru. Na stima tuweke mpaka watoto wetu wasome wakiwa na mwangaza. Thank you God. God is good.
Mi naitwa Jane Getito. Nasema hii barabara itatusaidia kwa mambo ya ukulima. Sisi ni wakulima, sisi ni wafugaji, na hii barabara itatusaidia sababu hata maziwa saa zingine humwagika kwa hii barabara. Sababu ingine inatoka inapelekwa na nduthi, ingine inapelekwa na magari, zinaharibikia kwa barabara. Wenyewe hata hawapati faida, hata sisi wewe wakulima tunakosa faida. So sisi tunashukuru sana MP wetu, tunamshukuru sana na tunasema Mungu ambariki na mtende mema, sababu hii barabara tangia tulikuwa watoto hakuna mtu hata mmoja aliwahi tengeneza. Vyakula vimekuwa vikipotelea kwa shamba, maziwa ilikuwa inamwagika njiani, watu wengine wanatupa vyakula venye vimetolewa na marori na magari huko chini, zinatupwa kwa barabara, gari zimekwama. Lakini saa hii tunashukuru sana sababu hiyo mambo imeisha, itafika mwisho, na tunaamini kwamba hii barabara itafika mpaka kule chini kabisa, mpaka Oruko, sababu huko ndio ukulima uko juu sana. Asanteni.
Na mimi ni Peres Wanjiku wa Mbugu.
Tueleze mambo ya barabara.
Hii barabara iko sawa kwa sababu ni sisi tunaenda na hii barabara. Mungu ambariki na amfanye mzuri. Hii barabara inatusaidia kwa sababu hata mtu akitoka hapa Oruko aende Ndaragwa ni simple kwa sababu hii barabara imekuja mzuri. Mungu ambariki na afanye mzuri. Hapa barani barabara iko uchafu, iko na mawe mbaya, lakini saa hii imekuja mzuri.